Ndugu mtazamaji wa P-HAKI TV, na leo basi kwa mara nyingine kwa namna ya pekee kabisa tupo katika parokia teule ya Makurunge, parokia ambayo bado ni ipo katika uteuzi, na basi Mungu bariki, siku kadhaa zijazo huenda ikatangazwa kuwa parokia kamili. Hapa nipo na baadhi ya viongozi wa parokia hii teule, basi wao watajitambulisha majina yao, lakini pia watatuambia na vyeo vyao. Karibu sana.
Asante.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa ndugu Reinhard Ludovic Rweikima.
Asante. Hapa wewe ni kama nani?
Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri kamati tendaji ya parokia teule ya Mtakatifu Stefano Hungaria Makurunge.
Asante sana mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa parokia teule ya Makurunge, lakini pia kushoto kwangu nina mgeni Mungu mwingine pia atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuambia yeye ni nani. Karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bwana Gregory Erasmi Shirima, ni mweka hazina wa parokia hii teule ya Stefano wa Hungaria hapa Makurunge.
Asante. Kifupi niko na vigogo wa parokia hii teule, mwenyekiti na mweka hazina, mara nyingi huwa ndio kila kitu katika utendaji. Basi moja kwa moja mwenyekiti, tuambie labda umechaguliwa mwaka gani kuingia katika ngazi ya uongozi kwa mwenyekiti?
Nashukuru. Kwanza awali ya yote, kabla ya uteuzi, parokia yetu hii teule ilikuwa ni kigango kikiwa chini ya parokia watakatifu wote Kiluvya, na mimi nilipata kuingia madarakani mwaka 2020 nikiwa kama mwenyekiti wa halmashauri tendaji kigango cha Mtakatifu Stefano Hungaria. Na baada ya mwaka jana tulivyopata nafasi ya kupata hadhi, kupandishwa hadhi na kuwa parokia teule, basi nikaweza kuwa mwenyekiti kwa minajili hiyo.
Asante sana mwenyekiti. Labda kwa kifupi tuambie uongozi wenu wa sasa mpo wangapi, lakini pia katika kura yenu mko wangapi? Ndio timu ambayo imechaguliwa pamoja au kwamba kuna wengine walishapita katika uongozi au wote mpo wapya?
Kwa uongozi tuko viongozi watano, ambapo kuna mwenyekiti mmoja na msaidizi wake, then tuna katibu na msaidizi wake na mhasibu. Kwa ujumla tunakuwa viongozi watano, na kwa ngazi hii ya parokia teule toka tumepata uongozi, viongozi ni wale wale tuliokuwa wakati wa kigango.
Asante sana mwenyekiti. Nikija kwako mweka hazina, hali ya michango ipoje katika parokia hii teule ya Makurunge? Karibu.
Kwa kweli kutokana na hamasa na inavyojulikana ucheshi na hamasa ya Wanakatoliki, na pia huku kulikuwa ni maeneo mageni na wanavyohamia, michango inaendelea vizuri. Inaendelea vizuri kulingana na malengo yetu kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia. Ndio.
Asante sana. Basi huyu ni mwenyekiti, lakini pia niko na mweka hazina wa parokia hii teule ya Makurunge. Ningependa nifahamu hali ya mwamko wa watoto hapa parokia teule. Mwenyekiti, watoto mwamko upoje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili siku zinavyozidi kwenda, mwingiliano wa watu unazidi kuongezeka, wageni wapya wanahamia kwa sababu maeneo haya ni makazi mapya. Mwamko wa utoto unazidi kuimarika siku hadi siku. Kwa mfano ukizingatia mwaka juzi tulikuwa na watoto karibia 100, mwaka jana ikaongezeka na sasa wanatoka karibia 300. Kwa hiyo tunazidi kuona kila siku mwamko wa utoto na ushiriki wao katika shughuli za kanisa unazidi kuongezeka siku hadi siku.
Asante mweka hazina. Labda tunajua ni parokia teule na itakuwa na mambo makubwa. Mlishaandaa kwaya watoto hapa parokiani, parokia teule samani?
Kwaya ya watoto ipo katika hatua za awali, na pia kuna hamasa ambazo zinafanyika kwa kwaya kuu kulea watoto ambao watakuwa ni nani ya kesho, ni waimbaji wa kesho.
Sawa, labda kuna changamoto zozote ambazo mnazipata kutoka kwa wazazi labda, au nyinyi wenyewe mnatazama kwamba labda huenda kuna changamoto labda zinapelekea zoezi kuwa gumu, au mnaweza mkasema kwamba labda bado hamjaamua kwa nguvu kabisa?
Changamoto zipo kulingana na hali ya mazingira, watoto shule na mazingira ya hapa, kwa sababu watu wako mbalimbali na eneo la kanisa. Lakini pamoja na changamoto hizo, tunajitahidi pia kuwawezesha wale ambao hawawezi waweze kuhudhuria kwa wakati na kuwaombea kibali katika maeneo ya shule ili waweze kuhudhuria kulingana na malengo yetu jinsi tunavyotarajia.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, basi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nipo na viongozi, baadhi ya viongozi kutoka parokia teule ya Makurunge, parokia ambayo basi Mungu akibariki siku chache zijazo itakuwa parokia kamili. Kwa kumalizia, mwenyekiti, unapenda kuambia nini wale ambao wanatamani kuwa parokia teule? Kwamba nyinyi mmeshatangazwa kuwa parokia teule, lakini wapo ambao wanatamani na kutangazwa. Kama mwenyekiti, unawaambia wafanye jitihada gani au unawashauri nini labda? Karibu sana mwenyekiti.
Asante ndugu mtangazaji. Labda kwanza, kwa sababu dhumuni kubwa sana la jumuiya hizi kwanza ni kukuza watu kiroho, mbili ni kukuza watu kimahitaji ya kibinadamu na kiutu. Hivyo basi kitu cha kwanza inabidi tuongeze sala na maombi kwa Mungu, na pia tuongeze ushiriki katika shughuli za kanisa ambazo zinajumuisha kuzidi kuhamasisha watu kuhudhuria kanisani, kutoa michango, na hatimaye tutakapokuwa na idadi kubwa ya waumini, tutakapokuwa na michango inayotosha, basi viongozi wetu wanaweza kaona haja ya kuanzisha parokia mahali husika.
Asante sana. Nadhani mwenyekiti mmemsikia vizuri kwamba mkitaka kutangazwa kwa parokia teule basi michango mikubwa, lakini pia mhamasishe waumini pia wawe wengi kanisani. Asante sana kutoka P-HAKI TV. Mimi ni Mathias Tadei Kunambi, mtangazaji wako wa leo. Asante sana.